Halo, habari yako mami?
Eh, poa.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ha? Naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen?
Yeah.
Maureen kutoka upande gani wa Kenya, my dear?
Luanda.
Luanda.
Eh,
Habari ya Luanda?
poa.
Sasa SMS yako ya KesiMashinani tumeipata Maureen, ha?
Ha? Ha?
Na Judge Mwashumbe niko tayari kuishughulikia.
Hmm.
Hii kesi yako ni gani Maureen kutoka Luanda?
Kuna mtu
Kuna mtu
amenidate for almost one year.
Mtu amekudate for almost one year. Congratulations, that's good news. Ehe.
Ha? Akanipea ball.
Aka
Akanipea ball.
uko kwa hivi sasa you are pregnant.
Yeah.
Ah, more blessings. Congratulations by the way.
Na venye niko na shida mingi.
Ah, okay, sijajua shida lakini mimi naona kwamba mtu akiwa mjamzito ni baraka na mtu akiolewa ni baraka.
Baraka. Mm.
Kwa hivyo kuna shida tena mama?
Sindo.
Shida iko wapi? Tupatie shida sasa tusikie.
Huyo mtu ananistress ila hakuna.
Okay, ehe, anakustress kivipi? Nipatie story.
Sasa after kunipea ball alianza tu stori zingine, so sijui hata zinatoka wapi.
Eh. Ehe. Okay, ni mtu alikuwa ameoa.
Hapana,
Hii story ya ex imetoka wapi? Maanake naona katika SMS yako unasema sijui ex wife wake anaitwa sijui nani na nani. Story ya ex imetoka wapi?
Si unajua tu kawaida ya wanaume.
No, wajua mpaka unipe story ndio nielewe vizuri. Mimi kama judge na prosecutor wangu ndio tujue vile tutadili na hii story yako. So ukiniambia unajua tu wanaume sijui, maanake pia si ni wanaume hapa.
Sasa
Wanaume wako na shida gani?
ilikuwa hivi,
Aha.
Yes.
after kunipea ball
Ndio.
Ndio.
alikuja akaniambia anataka kurudisha ex wake, azini alikuwa amezaa naye pia mtoto.
Bibi yake.
Ex.
Eh,
Ex ni bibi ama alikuwa tu ni demu?
alikuwa tu de.
Ndio.
Sasa akaniambia anataka kumrudisha, nikamwambia ina shida, mi nikaenda home.
Ehe.
So inakaa time
Eh.
ananiambia nirudi kwa nyumba, nikienda anaanza tu kunigombanisha sijafanya.
Ehe.
Nikamwambia sibeta nikae kwetu, lakini asaidie mtoto.
Wewe nikuulize aje?
Sawa,
Alikwambia ni sababu gani anataka kuregesha ex wake?
hakuniambia.
So kwa ufupi hakutaki wewe.
Ni kama
Ni kama hakutaki ama alikwambia hakutaki ama wewe umeona hakutaki.
mi nimeona ni kama hana haja na mimi sasa.
Na ujauzito una miezi mingapi?
8 months.
8 months.
Yeah,
Kwa hivi sasa tukiwa tunaongea huko upande gani? Uko kwake, uko kwenu, uko kwako?
niko kwetu.
Uko kwenu nyumbani.
Eh,
Lakini ashakubali ujauzito ni wake.
aliniambia hataki hata hiyo ball, imagine.
Kwa hivyo hataki akutaki wewe, hataki mambo ya ball na hamtaki mtoto.
Bol.
Ni hivyo,
So unataka tufanye namna gani?
mupigie simu
Ehe.
Ehe.
mumuulize shida yake ni gani, na niambie tu ukweli instead ya kusumbuana na yeye.
Done.
Na huyu kijana anaitwa nani?
Jere.
Anaitwa Jeremy.
Jere. Ako sehemu gani Jere?
Ako tu Luanda.
Jeremia.
Luanda tu Bunyore huko.
Eh,
Jeremia Luanda. Na wewe uko wapi?
Jeremia Luanda.
mi niko Shibuye.
Isi? Uko?
Shibuye. Yeah.
Sibuye.
Eh.
Mm.
Sibuye.
Munafanya upanzi mahali huku na huku, munaenda vijana.
Halo Jeremia.
Yes.
Ni aje Jere?
Poa poa.
Uko freshi?
Eh,
Habari ya Luanda?
mzuri.
Uko poa? Uko karibu na university ama uko pande gani hapo Luanda?
Eh?
Uko karibu Luanda, uko poa?
Eh.
Sasa Jere, mi bila kupoteza wakati wako, mi naitwa Emmanuel Mwashumbe na nakupigia kutoka Radio Maisha, my brother.
Eh. Eh. Yeah.
Bila shaka ushasikia hilo jina Jere?
Naingia mitini huyo.
Amejua kitu ambacho kinakuja.
Acha tumpigie tena.
Pigie tena.
Madam, Jeremia amechukua simu alafu akaikata.
Hello. Ha? Hivyo tu wako.
Sasa hii hachukui tena.
Sasa mtamsaidia.
So kile kitu nitakwambia bila kukuficha madamu, wala bila kukudanganya.
Ha? Ha?
I know you feel so cheated, eh?
Ha?
And you feel so disappointed.
Ni hivyo.
But the matter of reality, Jeremia hataki story yako.
Ha? Ni sawa.
Huu ndio ukweli wa mambo, yani Jeremia hataki story yako.
Hmm. It's okay.
Sufanye hivi kwa sababu yeye anajifanya anajua sana na miaka yake 30.
Mba.
Eh?
Eh?
Uamue kumchukua hatua.
Kabisa.
Sawa.
Mshtaki huyu jamaa. Amekutunga mimba.
Ndiyo.
Wewe ni mtoto mdogo.
Ehe.
Alafu hataki kushughulikia.
Ndiyo.
Mimi naona cha msingi ni umshtaki.
Sheria ifuatwe hapo.
It's okay.
Ama wewe unataka kuamua kitu gani?
Ni hivyo tu nitamfanyia juu hakuna wengine.
Kabisa.
Exactly, kwa sababu lazima kuwe responsible katika huu mtoto.
Ha?
Wewe hauna kazi, bado wewe ni mtoto mdogo na bado amekupatia mtoto. So it is a crime in this country.
Kitu ambacho utampigia ama ukimtext umwambie Mwashumbe na Sugarboy amekupigia ukakata, na hao wamenielezea kwamba kama hutataka kunishughulikia mimi naenda kushtaki, hao wamenipea go ahead niende kwa chifu na niende kwa polisi.
It is not about kama.
In fact, yeah.
You are not giving this guy an ultimatum.
Sure.
Si ultimatum unampatia. Yani hapa kwa hivi sasa lazima tufate sheria.
Ha?
Kabisa.
Ha?
Nataka uchukue sheria. Hii kesi nitaifuatilizia.
Sawa.
Next time tukikupigia simu nataka tusikie kwamba Jeremia alishikwa.
Poa.
Alifunguliwa mashtaka. Ndio ikuwe funzo kwa wengine kama Jeremia, which they are taking advantage of small girls.
Bado uko shule si wewe?
Nilikuwa nimemaliza fourth.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kujoin campus, akafanya hadi sijaenda.
Hujaenda campus. Now you can see the way he has messed your life.
Unaona? Sure.
Unaona?
Yes.
I want you to take actions. Wazazi wako wanajua kwamba mtu ambaye kutunga mimba ni mtu wa miaka 30.
Eh.
Do they know?
Mom ndo anajua tu.
Na huyu mamako anachukuliaje hii story? Hebu nipatie namba mamako, nipatie namba mam. Nipe namba mam. 07
Pia ana phone iliharibika.
Nianza kumpata vipi mam? Nani iko karibu na mam sahi?
Mwenye ako naye karibu ana phone.
Are you sure?
Yeah.
We pia you are defending this thing, eh? You are defending a crime, eh?
Wajaribu kuzuia Jeremia, eh?
Hapana, si hivyo.
Mam nitampata namna gani? Nataka kuongea na mam.
Sa simu yake iliharibika. Sa
Unafika nyumbani saa ngapi wewe upatane na mama?
Unafika nyumbani saa ngapi?
By saa 6 hapo nitakuwa nisharudi home. Juu siko.
Saa 6 utakuwa umerejea home.
Eh.
Kama tutakupigia saa 6 kesho, tutakupigia simu na ukuwe karibu na mam.
Sawa. It's okay.
Tuko mbele pamoja.
Thanks.
We need to talk to the mother.
Yeah.
Because ya wazazi pia ndo wana encourage hizi vitu, by the way.
Yaani kumbe mama pia ashajua na amekalia tu na mtoto wa miaka 30 imewekwa chini ya maji.
Anajua kwamba mtoto wake ametungwa mimba na mtu wa miaka 30 na ni mtu wa 17 years na anaiweka chini ya maji.
This thing has to stop.
They have to stop, by the way.
They have to stop.
Yes.
Na tutatumia hii koti nguvu zetu zote kuhakikisha masuala haya underage yanaisha hapa nchini.
We have to solve this country.
Sure.
We have to take this country back to the rally.
The track the way it has to go.
Yes, we have to take it back to the track.
Yeah.
Men, they have to stop.
Wanawake wengi hapa Koinange.
Yes.
Kila mahali madharau wako shilingi 20 50, alafu unafuata na mtoto wa miaka 17.
Naona Takeno Odero anaangalia na jicho fulani, sijui kama pia yuko pia katika hiyo category.
Mweke, mlete kotini. Tumfunge.
Pigo tena zaidi. Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.